Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, kullu sulama, kila kiungo, kullu sulama, kila kiungo, minan nasi, katika viungo vya mwanadamu, alaihi sadaqa, hicho kiungo kina nafasi ya kutoa sadaka. Viungo vyake mwanadamu vyote vinavyo nafasi ya kutoa sadaka. Kullu yaumin, kila siku, tatluu fihi shamsu, jua likachomoza katika siku hiyo, alafu huyo mtu yaadilu baina alithnaini, akenda kuwapatanisha baina ya watu wawili, sadakatun, hiyo itakuwa sadaka. Kuna watu wametofautiana, yeye baada ya kuchomoza jua alfajiri akajiimia kwao, ndugu zangu, nimekuja na waona muko pembekezoni mwa shimo la Jahannam, kama ilivyokuja aya ikawaeleza Ausi na Khazraji, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, Mungu akawapatanisha, akawazoesha, akawafanya kitu kimoja. Fa'alafa baina qulubikum, akauondosha ugomvi uliokuwapo miaka mingi, akawachanganya na kuwafanya kitu kimoja. Fa asbahatum bini'matihi, kwa neema ya usuluhishi na upatanishi wa Allah tabaraka wa taala, sasa mmekuwa ikhwana. Kule mlipokuwa mmetofautiana, ikawa Ausi na Khazraji maadui, Allah anawaambia kuntum ala shafa hufratin minan nar, eleweni mulikuwa pembekezoni mwa shimo la moto wa Jahannam. Kwa hivyo kama watu wamekatana, watu hawasemeshani, watu hawazikani, watu hawaendeani, wakaamua kupigana pande, hao watu wako shafa hufratin minan nar, wako pembekezoni mwa shimo la moto wa Jahannam. Atakaye kufa yoyote kabla ya kusema na mwenzake, huyo ndiyo kashatangulia motoni, kwa mujibu wa hadithi iliyo sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hata wakati mwingine umekerwa, nafsi yako haitaki iseme na yule, basi angalau mtolee salamu ile utoke katika wale watu wasiosemeshana. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, alichokifanya Mungu kwa kuwazoesha na kuwasuluhisha, fa ankadhakum minha. Kwa hivyo wewe ukiwapatanisha baina ya watu walio na ikhtilafu, maana yake umewaokoa kutoka wapi? Motoni. Ndiyo maana ibada hii ya kuwapatanisha watu ikawa bora kuliko hata salatu tatawu'i, kuliko hata sadaqatu tatawu'i. Tumefahamiana Waislamu wenzangu eh? Tayib.